Jumapili Oktoba 23 mwaka 2022 ndio ile siku ambayo zamani kila mmoja alikuwa na kauli yake ya kuzungumza, lakini wengi walikuwa wanatumia kauli ya kwamba hatumwi mtoto dukani. Ni pale ambapo zinakutana timu kubwa nchini Tanzania, wakongwe wa ligi kuu, wakongwe wa mpira wa miguu nchini Tanzania, wekundu wa Msimbazi Simba na Dar es Salaam Young Africans. Ni ligi kuu ya NBC Tanzania Bara msimu wa mwaka 2022 2023 katika dimba la Benjamin Mkapa. Young Africans wao ni wenyeji dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba pale Lupaso. Kuelekea katika mchezo huu, unafahamu kwamba tambo za mashabiki huwa mara nyingi haziishi na wala huwa hazikomi mpaka pale dakika 90 zitakapokwenda kuamua nani aondoke kama mbabe wa mchezo husika kwa siku hiyo. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, nyuma ya kamera ni Jackie Kivoice. Tuko Kiwalani Kijiwe Samli, tuko hapa kuzungumza na wazee tawi miongoni mwa tawi kubwa zaidi la Young Africans hapa Kiwalani Kijiwe Samli. Wenyewe wanakuambia mkongwe hafi kizembe, na wenyewe ndio wenyeji wa mchezo kuanzia pale ambapo wanakwenda kufanya kuanzia Jumapili mpaka pale dakika 90 zitakapoamua kama wao hawafi kizembe ama inakuwaje, kama ambavyo unashuhudia wenyewe wazee wenye tawi lao Kijiwe Samli hapa Yanga Afrika, mkongwe hafi kizembe, kauli fulani hivi ya kibabe. Kwa nini mkongwe hafi kizembe? Karibu tuzungumze na wenyewe wenye Yanga yao na wenye tawi lao, tukianzia na katibu ambaye yeye atatuambia namna ambavyo wameanzisha tawi, lakini kuelekea kule ambako wanakwenda katika mchezo wa Jumapili hii dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mzee, heshima yako.
Marhaba.
Kwema?
Kwema kabisa.
Tuambie unaitwa nani?
Naitwa Salum Malilima.
Salum, kubwa zaidi kuelekea Jumapili, lakini hebu tuambie kwanza tawi Kijiwe Samli, kwa nini mzembe nini mkubwa hafi mkongwe hafi kizembe?
Kongwe. Mkongwe hafi kizembe kwa maana ya kwamba siku zote zile mtu mzima sawa, hawezi kupata madhara ya kijingajinga.
Okay.
Na ndo mkongwe hafi kizembe. Ukimwona anapata madhara ya kijingajinga ni mtoto, kwa sababu hajui.
Hajui.
Ataambiwa huko kuna simba, sema achana na mimi, anaenda zake. Kumbe akaenda mbele anakutana na simba kweli.
Anajifanya mimi najua.
Ehe, sasa yeye kujifanya yeye anajua kwa sababu ya utoto wake. Ndio hiyo, mkongwe hawezi kufa kizembe. Mkongwe akiambiwa tu kwanza atasema lazima kutakuwa na jambo, hebu ngoja nisikilize kwanza.
Tafakari.
Anatafakari, anafanya maamuzi.
Tuambie historia ya tawi kidogo.
Tawi letu la Mkongwe Hafi Kizembe Kijiwe Samli tumeanzisha mwaka 2020 mwezi wa 8 tarehe 8 ndio limezinduliwa rasmi. Mpaka sasa tupo hapa kwenye eneo hili la Kijiwe Samli.
Na toka mmeanzisha, malengo makuu ni yapi kama viongozi, lakini pia kama tawi kiujumla?
Malengo makuu ni kwanza kuhakikisha kwamba tunaishabikia Yanga, tukikwenda uwanjani kuhakikisha kwamba Yanga tunaishabikia ili iweze kupata ushindi. Lakini sambamba na hilo, sisi kama tawi kuhakikisha kwamba tawi letu linaisaidia Yanga kuweza kuimarika kiuchumi.
Okay.
Kwa hiyo tunayo malengo pia kuhakikisha tunaanzisha vitu ambavyo vitakuwa vinatuwezesha sisi kiuchumi ili tuweze kutoa mchango wetu kuisaidia klabu yetu ya Yanga.
Kwa maana kwamba umezungumza kauli muhimu sana, kwa sababu wanachama na mashabiki ndio wenye uwezo wa kuisaidia timu. Timu bila wanachama, bila mashabiki haiwezi kujiendesha yenyewe, na ndio kauli mbiu yenu kubwa.
Ndio.
Na kwa namna ambavyo mmetoka mmeanzisha mpaka hivi sasa, kipi ambapo pengine mnajivunia kwamba sisi tumefanikisha Young Africans, kuna mchango wetu kiasi fulani kama Kijiwe Samli?
Naweza kusema mchango wetu wa kwanza sisi kama tawi la Kijiwe Samli tumeingiza wanachama zaidi ya 100 na kila mwanachama amelipa shilingi 29,000. Kwa hiyo ukifanya hesabu hapo tuna karibu milioni 2 na kitu tumeichangia klabu yetu.
Kwa hiyo manake
Na nguvu ya kwanza ya klabu ni ada ya wanachama. Kwa hiyo ada yetu tuliotoa hiyo tumeimarisha klabu yetu. Kwa hiyo tawi letu la Kijiwe Samli limelipia zaidi ya milioni 2 kwenye klabu.
mkongwe hafi kizembe. Jumapili mnakwenda kukutana na wakongwe wenzenu kwenye ligi kuu. Vipi, mnaionaje mechi? Kwa sababu kwa kipindi cha hivi karibuni kama mmekuwa wababe, lakini safari hii nao wanataka kuonyesha ubabe wao.
Wale bado hawezi kuwa wakongwe kwetu sisi. Sisi tubaki kuwa ni wakongwe. Sisi tumezaliwa 60 na 35, wao wanazaliwa 36. Kwa hiyo hawezi kutamba kwangu mimi akasema yeye ni mkongwe kwangu mimi. Mimi ndio mkongwe kwake yeye.
Kwa hiyo matumaini yako yako vipi kuelekea kwenye mchezo wa Jumapili?
Imani yangu ya ushindi tu, hakuna kingine. Lazima tuwapige Jumapili.
Mnyama anakufa jamaa.
Kama kawaida.
Kweli, manake toka mmetolewa kwenye michuano ya klabu bingwa kama vile watu wanaona kama mbona kama kikosi watu wameanza kuwa na wasiwasi nacho hivi.
Hakuna wasiwasi wowote. Na sawa.
Okay, ni kweli tumetolewa kwenye mashindano yale, lakini tunarudi tena kwenye mashindano mengine, na hapo majibu kamili ndio watajua kama sisi ni wakongwe au ni watoto.
Kwa wale watakwenda kujua Jumapili kwamba nyie ni wakongwe au ni watoto. Ngoja nizungumze na mama hapa kidogo, naye aniambie namna ilivyo. Mama, heshima yako. Kwema?
Kwema, vipi hali?
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Julia Gervas Mrs. Madafu.
Mrs. Madafu. Jumapili hiyo mnakwenda kukutana na mnyama. Watu wanasema saa hizi Yanga bwana haiwezi kwenda kuonyesha upinzani mkubwa kwa Simba kwa sababu bado toka wametolewa na Al Hilal mambo sio mazuri sana kwenu. Wewe unaonaje?
Mimi naona yani Yanga iko juu miaka yote yani. Kwa Simba hatuwezi Yanga. Yanga tunajivunia na tunajidai kwa maana Yanga iko juu. Hata hiyo siku ya tarehe 23 tunaenda kuwapiga Simba mapema tu yani.
Bana, na uhakika?
Tuna uhakika 100% tunawapiga Simba.
Ni kipi kinawapa nguvu namna hiyo?
Nguvu yani tunajua sisi wenyewe ndio wachezaji, tunajua wachezaji wetu jinsi walivyoboreka. Na jinsi walivyojipiga kwenye mazoezi. Kwa hiyo wenyewe tunajipa moyo kwamba tunaenda kuwapiga Simba mapema.
Kwa jamaa wanavyotamba kwamba sisi tumeingia makundi, kwa hawa watu wezi wametolewa sijui na nini, zinaisha Jumapili.
Hayo maneno yao tu, hao kwenye makundi wameingia makundi, lakini sisi Simba hawatuwezi. Kwa miaka yote Simba sisi huwa hawatuwezi na tunajivunia kwamba Yanga iko juu.
Wewe unadhani Jumapili wale wanakufa ngapi?
Wale Jumapili wanakufa 2-0.
Mbili.
2-0, bila kabisa yani 2-0. Yani songezi tatu wala nini, ni 2-0.
Yaani mbili za nani na nani hizo?
Mbili hizo za Mayele pamoja na Feitoto.
Mayele na Feitoto. Yaani ukizungumzia Mayele na Feitoto ujue unakumbusha mechi ya FA ya kule Mwanza, unakumbushia na ngao ujue hapo.
Nakwambia hapo Mayele na Feitoto mimi ndo nawaaminia wale.
Unaumiza kidonda ujue.
Feitoto wale magoli yake ya mbali yale. Ehe. Ila pia anaipiga la mbali.
Bana yote hayo. Bana Feisal Salum Abdallah Feitoto magoli ya mbali anakwenda kuyaonyesha siku ya Jumapili. Tuzungumze na kaka hapa. Bana vipi?
Bana shwari kabisa.
Tulia mwenyewe unasikiza zako ya foni wala hamna una wasiwasi, burudani kabisa.
Niko poa kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Siasa Mangala.
Mbona kama unawaza hivi?
Hamna mawazo, hamna mawazo. Hapo tunaona Jumapili yenyewe ipo mbali sana. Mawazo hamna.
Bwana wewe, si kesho tu hapa imefika.
Sasa wewe tumekaa hapa mpaka Jumapili, kwa nini wasingefanya hata kesho au baadaye? Yaani Jumapili yenyewe iko mbali kwa sababu mnyama tayari kashakufa.
Yaani wafanya hata baadaye.
Mnyama kashakufa.
Yaani kama bodi ya ligi wangeona tu kuna haja na wangesema tu bwana saa moja tuwashe taa watu wakipige basi.
Watu wakipiga ila wasifanye kama walivyofanya siku zile, wanakaa wanapanga mipango yao, wanagairisha mechi, wanaondoka, wanafanya hivi. Sisi tunasema kipigo kiko pale pale.
Sisi tunaamini hawatofanya hivyo kwa sababu tunajua namna ambavyo watu wana hamu kweli kuona Jumapili.
Sawa sawa.
Mechi yenyewe unadhani itakuwa ya namna gani kwenu ninyi hasa ambao kwa kipindi hiki mnahitaji, kwa sababu wao wanaongoza ligi, ninyi bila shaka mnatamani kuwafunga ili mpande kileleni pale.
Kitu cha kwanza tunataka turudi katika nafasi yetu. Hicho kitu cha kwanza. Alafu kitu cha pili tunaenda kuwafundisha mpira. Tunaenda kuwafundisha mpira.
Kumbe wale hawajui.
Yaani tunaenda kuwafundisha mpira. Tuna timu nzuri, tuna wachezaji bora, wana kila kitu. Yaani watatandaza mpira pale wenyewe watu waamini.
Wanatamba eti saizi sisi tuna Pep Guardiola mnene Juma Mgunda.
Watamkataa.
Yule wewe yule wanamkubali yule.
Watamkataa. Yaani yule Guardiola aenda kukutana na Klopp. Guardiola yule Guardiola wao mnene anakutana na Klopp hapo.
Afu Klopp anamuonyesha vitu.
Anamuonyesha vitu vya maana. Si uliona mwenyewe juzi tu hapo.
Niliona
Kwa hiyo yani kila kitu kipo sasa.
wanavyosema kwamba oh hawa bwana sijui kule kimataifa kumewachanganya na nini. Mmechanganyikiwa kweli?
Hamna aliyochanganyikiwa. Hamna aliyochanganyikiwa.
Maneno yao.
Maneno yao tu, hiyo ni uoga, wanaogopa.
Wanasema siku hizi kuna
Wanataka kujificha kwenye hicho kichaka.
wanatafuta pa kujifichia.
Mbona sisi tushawaona? Sisi tushawaona, wameisha.
Mama amezungumzia Mayele hapa na Feitoto. Ujue wale wakisikia watu wanaumia ujue, kwa sababu wanakumbuka mechi mbili za mwisho hao ndo waliwaadhibu hao.
Na ndio wanawaumizaga siku zote hao. Hao ndio wanawaumizaga. Kwa
Unawaambiaje sasa?
mimi nawaambia ushindi unapatikana kama alivyosema mama, goli zetu mbili kwa yai.
Kwa maana yake waambie tu bwana kama wanakuja uwanjani wajue tu kwamba hawaondoki na kitu.
Wanakuja kuumia, wanakuja kuumia. Wasije na matokeo yao mfukoni. Yaani waje wajue kabisa kwamba tunakwenda lakini kule hatutoki salama.
Hamtoki, hawatoki wa.
Hatumwachi mtu kwa sababu yani kule tulipoumia kwa sababu tumefanya mistake kule, tumerudi hapa. Tunataka tuje tunajipoza machungu yetu.
Mtafuta pa kujipozea.